Naona kuna mama hapo anaongea. Tulia. Hebu ambia kila mtu shh. Ndio tuongee dakika 10, tufanye harambee dakika 10, tumalize hii kazi. So mmesikia first lady yako na kazi. Rafiki yangu mjumbe hapa na kazi. Mume ndio ametangulia. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mwaliko ya mjumbe wenu. Huyu mjumbe wenu ni rafiki yangu sana. Na wakati alinialika, nikafikiri ni yeye peke yake amenialika. Nikapata ni watu wote wa hii kaunti wanasema jaribu Sudi karibu hapa kwenu niwafanyie harambee ya wanafunzi. Na nikamuuliza huyu Lesuuda, mbona tukuje tufanye harambee ya wanafunzi na tuko na basari? Lakini akaniexplainia, akaniambia unajua Samburu huku bado maneno ni mingi. Ameweka maximum, wajumbe wote wameweka basari maximum, lakini bado kuna shida shida kwa sababu kuna wale wanasomea nini? Wanasomea mahali inahitaji zaidi ya 100,000, na ukipeana basari ukizidi sana unasapeana 30,000, 50,000, si ni kweli? Na mimi nikasema ndakuja, siwezi chelewa, na mkiniita tena nitarudi tena, si ndio? Na wakati nilikuwa nataka nitoke jana, nikatafuta ule mtu wetu, ule rais wetu, ule jamaa wa tutam. Mnajua ule jamaa wa tutam? Nyinyi mko tutam ama nyinyi ni watu wa one term? Mko tutam ama one term? Mko tutam? Hebu nione watu wa tutam hapa. Bas. Na wakati nilimwambia nakuja huku, akaniambia nilete salamu na akanituma na mzigo yake kidogo. Mnakaribisha hiyo? Kabisa. Si alikuwa hapa juzi? Mimi nataka niseme nimekuja hapa. Mimi nimekuja kwa sababu sisi ni Wakenya. Ya pili, nimefurahi sana wakati nimeshuka pale, nimeimbiwa na Wakenya. Sijaimbiwa na Wasamburu peke yao, nimeimbiwa na Wakenya. Nimeimbiwa na watu kutoka Central, nimeimbiwa kutoka Turkana, nimeonyeshwa Wajaluo wako hapa, nimeimbiwa na Wakale, na nikagundua ya kwamba kumbe Samburu pia ni Kenya, iko na kila mtu. Mjipigie makofi jameni. Na hiyo ndio Kenya tunataka jameni. Unajua watu wengi wameweka mambo ya siasa kwa ukabila. Na ukabila ni adui mkubwa wa nchi, ni adui mkubwa wa sehemu yote. Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu nimekaribishwa na kila mtu na nikajua kumbe Samburu hii ni Kenya mzima. Si ni kweli? Na mimi nataka niseme watu wa Samburu mkae namna hiyo. Ndio hii Samburu ikuje juu, na ndio hii Samburu ijengwe, na hii Samburu ikuwe na watu wanaelewa mambo mengi. Lazima iwe Kenya ya kila Mkenya akuwe hapa ili mjue mambo mengi na mjifunze ujuzi mingi. Najua nilikuwa nasikia women rep akichongoa mtu mwingine hapo akisema kuna mtu alijiita engineer. Mimi ni engineer original sasa. Kama nyinyi hamna habari. Mimi ni engineer yenye nimesomea engineering mingi. Najua engineer wenye wako hapa lazima wamesomea engineer barabara, engineer ya kompyuta hapo, engineer. Mimi nimesomea yote. Across. So ukisikia nikiitwa engineer special wa Kenya, ujue kuna sababu. So mimi niko hapa kama engineer. Kama nyinyi mnasemaje wanafunzi? Naweza unganisha mawaya hata mpaka hii malongi yenu iungue sahihi. Kwa sababu ya engineering. Otherwise mimi nimefurahi sana. Ya pili, nyinyi mnajua rais alikuwa hapa juzi. Si ni kweli? Alizindua barabara, akawaambia maneno ya SHA, akazindua mambo ya hospitali, akafanya mambo mingi. Mimi nataka niwaambie, hii nchi inataka rais mwenye sio mkabila. Rais mwenye anajali mtu mdogo, mtu mkubwa. Rais mwenye ajali wewe unatoka kwa nyumba aina gani. Tunataka mtu ataunganisha Kenya. Na kama vile nimekuja hapa leo, sisi wote tuunganishe nchi yetu, tuunganishe jamii zetu, tukue kitu moja, tukae tujue hii nchi ikishikana bila ukabila tutaenda mbali sana. Na ndio nimekuja hapa Samburu na nikaulizia, nimeona mahali imejengwa jengo mzuri hapa Samburu, na nikaambiwa ni watoto wenu hapa Samburu wenye walisoma, si ndio?
Na nimesikia huyu jamaa wangu wa SHA, huyu jamaa engineer hapa, ameongea vizuri sana. Wacha niwaambie nyinyi wanafunzi, na msikize kwa umakini. Wewe ukiwa mzaliwa wa hapa Samburu, umesoma primary Samburu, umesoma secondary Samburu, alafu uolewa hapa Samburu, alafu uzae watoto hapa Samburu, wewe kuna kitu utashika na kweli? Si mambo yako itaharibika? Yeah? At least hata ukirudi kuolewa Samburu, kwa umetoka nje kwanza, umefika Nairobi, umefika Dubai, umefika Amerikani, umefika hasa ukirudi hapa nyumbani, lakini network iko huku. Lakini unajua makosa sisi tunafanya. Na ndio mimi nataka niseme nikiwa hapa Samburu, kwa sababu najua nimesikia wimbo alikuwa anaimba hapo, anasema tunataka watoto wetu wasome, tusukume watoto wetu wasome. Hiyo ni ukweli. Na ndio unaona dunia nyingine yote ile ilishinda dunia ya wafugaji, kwa sababu unajua sisi tuko tunaenda tunachunga ng'ombe, tunachunga mbuzi, tunachunga ngamia, unarudia hapo, unaweka, unapatia maji pale kwa mtoni, unarudia hapo, unapata mama alikuwa anachuna kuni hapo, unamuongelesha hapo, anakuwa bibi, mwaka haijafika, mnaoana, watoto wanazaliwa, wanaendelea namna hiyo namna hiyo, mambo inatuharibikia. Lakini saa hii tumechanuka. Si ni kweli? Na ndio mimi nataka niwaambie tukiwa hapa Samburu, nyinyi mmepata nafasi ya kusoma, msome kwa bidii. Ukifika Nairobi, Nairobi isikushtue na hiyo mataa na disco na nini. Unaweza fanya hiyo maneno, lakini kuwa na limits, kwa sababu watu wengi wamepotea. Mtu ametoka hapa Samburu amesahau wanafunzi aliwacha nyumbani, amesahau ndugu yake, amesahau mtoto wa shangazi. Na ni kama wale pia wameenda kule ng'ambo. Mtu anafika huko ng'ambo anajisahau, anaanza kuongea, anasema you know America, yeah, our roads are very good. Wanatembea na manyumba, wanatembea na magari kubwa, barabara mzuri, alafu alisahau alitoka hapa Samburu. Si ni mtu kumbavu? So sisi tunataka tuambie, mkitoka hapa Samburu, kumbuka Samburu. Ukitembea Samburu iko kwa kichwa yako. Ukitembea Kenya iko kwa kichwa yako. Ukitembea ujue unatoka wapi. Si ni kweli? Na ndio mimi nimekuja hapa kuwafanyia harambee ya wanafunzi. Ya pili, nyinyi mnajua mambo ni mingi imekuwa ikisemekana. Unajua hii siasa iko na ugonjwa na iko na maneno mingi. Lakini ujichunge na siasa ya mdomo. Watu wengi wako na siasa ya mdomo tu, wanakuja wanapiga pepe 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 pepe, anakupatia mambo yenye nakuchochea akili. Kwa sababu hakuna kitu rahisi kwa hii dunia kama kuchochea ama kuongea kitu yenye haina dhamana. Mimi nimekuja hapa Samburu, huyu Lesuuda aliniambia nijipange zaidi ya miezi 2 miezi 3. Na mimi kukuja hapa nimejipanga, hata kama sijajipanga vizuri kabisa ndio na nimejipanga. Lakini unapata kuna mtu anazunguka anaongea tu, oh tunataka hii, tunataka tufanye hii. Na yeye mwenyewe wakati alikuwa na nafasi ya Yesu akafanya kazi. Mimi nataka niwaombe kwa hao viongozi walio hapa, ule mtu anafanya kazi, iwe ni mama, iwe ni mwanaume, iwe ni kijana, lakini ako na future na anafanya kazi, msupport huyo na muombee Mungu na tumsukume ili tubadilishe nchi yetu. Si ni kweli jamani? Na ndio mnaona Rais William Ruto amekuwa akilimwa, mara anaitwa Kasongo, mara anaitwa mtoa ushuru, mara anaitwa sijui nini, hiyo yote haijalishi, lakini msimamo yake ni kali, kwa sababu leo tukiongea katika taifa la Kenya, amejenga manyumba inaonekana ilikuwa inapingwa. Maneno ya SHA ilikuwa inapingwa, inasemekana wao watu hawatatibiwa. Mimi nataka niwaambie na msikie, hakuna kitu mzuri inakujanga rahisi. Sasa tu tuko hapa tunawafanyia harambee kwa sababu sio kitu rahisi. Mngekuwa na pesa mngekuwa hapa, mngekuwa na namna angekuwa, lakini hakuna rahisi, kitu rahisi inakujanga ovyo ovyo. Na ndio mimi nataka niwaambie msimame imara na mkae mkijua hii injili lazima ijengwe. Hii injili lazima watoto wetu wabadilishwe. Lazima watoto wako na wangu wakuwe the same, waende shule ile watoto wa Lesuuda wanaenda, waongee lugha ya watoto wa Lesuuda wanaongea, waongee lugha ya watoto wa gavana wanaongea, ili sisi wote tuwe kitu moja katika taifa la Kenya. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Samburu, tutawashikilia, tutafanya kazi pamoja, tutahakikisha hii nchi hawatasema marginalized. Unajua marginalized sasa tu watu wamewekwa kwa kona wanasema tuko na marginalized, Samburu marginalized, sijui nani marginalized. Tunataka wakisema Kenya, ukikuja hapa kuna ghorofa kama ya Kenya. Ukikuja hapa wanafunzi wamesoma kama wa Kenya. Ukikuja hapa kuna watoto wanatoka Samburu ni madaktari. Ukikuja hapa tunapata engineers kama huyu jamaa wetu hapa wako zaidi ya 100. Hiyo ndio nchi tunataka. Ama nyinyi bado mnataka muite marginalized? Mnataka muite marginalized mpaka lini? Na ndio nimekuja hapa Samburu. Na Lesuuda, nakuomba mwaka ujao Mungu akikujalia upange empowerment ya vijana, watu kama hawa. Tukisaidia watu kama hawa 30, hii town itabadilika. Nyinyi mnajua hivyo? Tukisaidia wamama wenye wako hapa sokoni, kama ulikuwa na shilingi 3,000 uongezewe 4,000, utakuwa umerudi penye ulikuwa. So utakuwa umesonga mbele. Na tunataka tutafute namna yeyote tuhakikishe wanafunzi wetu wote wanaenda shule. Na Lesuuda, kitu kingine nimefurahia sana. Mimi ukikuja Kapseret ama uulize ama uangalie kwa mtandao, watoto wote wenye wako day school kwangu mimi ninalipa fees yote, kwa sababu hawapiti 12,000 na wachanga walipe 2,000 ama 1,000. Ninalipa yote kwa sababu hakuna mzazi anaweza mtoto day school kwa kupenda kwake. Anapeleka yeye day school kwa sababu ya mfuko vile iko. Na ikiwezekana, na mimi nakuunga mkono Lesuuda, umesema hii pesa ya counties yenye imesemekana county hawafai kupeana basari, hiyo pesa ikatwe iletwe kwetu kwa CDF ili tuongezee hapa tusomeshe watoto. Kama sheria iwaruhusu, sheria inaturuhusu sisi upande hii, si ndio? Ili tusomeshe hao watoto wengi waende shule. Na mimi sitaki kusema maneno mingi, nataka niwaambie, juzi mlisikia rais akihutubia kule bunge. Mlisikia ile barabara yote alitaja. Mlisikia maendeleo yote alisema. Hakuna mahali aliwacha nyuma. Na nilifurahia sana, nilikuwa nafuata akiwa hapa Samburu. Alikuja akafanya maendeleo mingi hapa Samburu. Yenye akirudi mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, hii Samburu inakuwa kama Nairobi. Si ni kweli? Nyinyi mnataka mtu akuongea kama Gachagua kule na kule kwa gari juu. Mtu tu aperepere. Propaganda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukiona mtu umepewa nafasi, na msikie nyinyi watu wa Samburu. Ukiona umepewa nafasi, hata ukuwe naibu wa governor, wacha wa rais, wa governor, lazima uwe na nidhamu, lazima uwe na plan, lazima uwe na mpango ya kazi. Lakini sasa wewe umepewa, umekuwa naibu wa Kenya wa rais, alafu unasema huyu anataka shares, huyu sijui anafanya nini, sijui huyu ni mfupi kidogo, huyu hafai, sijui hiyo kona na kana na gani, sijui kura yenu haijai gorogoro. Kwanza angefika hapa angesema kura yenu ni kidogo sana, kwa sababu nyinyi Samburu kura yenu si, angesema ni kidogo. Ukisikia naambia wale wengine wote hapana, shares yenu ni kidogo. Tunataka nchi yenye iko na viongozi wakiongea wanatatua shida ya mwananchi, wanatatua shida ya wanafunzi, wanatatua shida inakumba watu. Unakuja unasaidia mtu kama huyu. Huyu unataka kuniambia maisha yake itakuwa the same? Si itabadilika? Tunataka mtu ukisimama kama kiongozi unaongea. Nilikuwa naona huyo mtu huyo wa Munyoro juzi akiwa kule Embu anaongea. Ati rais alisema ati sijui watu wa Embu wakifanya nini, atakuja na helikopta na akojele watu wa Embu. Hiyo ni lugha kweli mtu anaweza ongea kama mwenye alikuwa naibu wa rais? Hata ukipea mtoto wako standard 3 anaweza ongea lugha kama hiyo. Na ndio tunataka mchague viongozi wenye wanaangalia kando na hapa Samburu, wanaangalia kando na hapa Laikipia na hapa Samburu na Turkana, wanaangalia nchi kama nchi ya Wakenya wote. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Samburu, mimi mkiniita ndarudi tena. Mtaniita tena hapa? Nikuje nifanyie wamama harambee? Nikuje nifanyie vijana wa boda boda? Mimi ni mtu najikaza. Ukiona kule kwangu ninafanyanga maneno kidogo kidogo namna hii. Hata ile siku nilifanya harambee ya empowerment kule kwangu. Nilikuwa na bidhaa ya zaidi ya milioni 100. Nikachangisha zaidi ya milioni 50. Ule mwendawazimu tu, ule mtu ule ninawaambia huyo wa Munyoro, huyo mtu ya shares. Akapiga kelele kweli ati yeye unaona huyo mtu amepeana boda boda mingi. Sijui amepeana kishagi, sijui amefanya nini. Kwa sababu yeye aamini. Aamini kwa kusaidia watu. Aamini kwa kuunganisha nchi. Anaamini kwa tumbo yake na bibi yake na watoto yake, full stop. Nyinyi wengine wote mtumike kama tishu, ya aende mbele na ndio unaona Mungu hawezi kukubali. Unaona wakati alikuwa anafukuzwa kule bunge, hata hiyo watu wote ya kina Lesuuda walikuwa hapo wanasema hii mtu aende kwa sababu hii mtu ni mkabila. Na ndio mimi nataka niwaambie, akikuja mahali kama pale msipatie nafasi. Akikuja ambie rais alikuwa hapa alifanya hii na hii. Governor alikuwa hapa alifanya hii na hii. Lesuuda alikuja, Sudi amekuja hapa amefanya hii na hii. Hebu tuambie kwanza ile kitu unataka kufanya before tuambie propaganda. Sawa sawa. Ni maana umeona mtu akitibu mtu. Umeona akifanya harambee ya shule. Umeona akifanya harambee ya kanisa. Umeona akisaidia hata mtu kama huyu. Kazi yake ni propaganda na maneno haisaidii chochote. Na ndio mimi nataka niwaambie tuungane sisi wote kama Wakenya, tupendane, Tuheshimiane, tuwe kitu moja na tusanyane tukiwa Wakenya sisi wote. Otherwise, mimi nimekuja kufanya harambee ya wanafunzi na mkiniita ndarudi tena, si ndio? So tusifanye harambee jameni. Yeah, tufanye harambee. Mimi nimemalizia hapo, sitaki kuongea maneno. Mimi sio mtu wa story mingi. Mnanisikiza watu wa Samburu? Na nataka mtulie. Naona kuna mama hapo anaongea. Tulia. Hebu ambia kila mtu shh. Ndio tuongee dakika 10, tufanye harambee dakika 10, tumalize hii kazi. So mmesikia first lady hapo na kazi. Rafiki yangu mjumbe hapa hapa na kazi. Mume ndio ametangulia. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mwaliko ya mjumbe wenu. Huyu mjumbe wenu ni rafiki yangu sana. Na wakati alinialika, nikafikiri ni yeye peke yake amenialika. Nikapata ni watu wote wa hii kaunti wanasema jaribu Sudi karibu hapa kwenu niwafanyie harambee ya wanafunzi. Na nikamuuliza huyu Lesuuda, mbona tukuje tufanye harambee ya wanafunzi na tuko na basari? Lakini akaniexplainia, akaniambia unajua Samburu huku bado maneno ni mingi. Ameweka maximum, wajumbe wote wameweka basari maximum, lakini bado kuna shida shida kwa sababu kuna wale wanasomea.